La utumishi. So Ibrahimu anaelezewa kama nabii wa Mungu. Alikuwa na huo uzoefu wa maono. Mwanzo 20 na mstari wa 7. Mwanzo 20 mstari wa 7.
Mwanzo 20 mstari wa 7.
Mstari wa 7. Ehe.
Basi sasa umrudishe mwanamke.
Basi sasa umrudishe mwanamke. Hii story ni wakati ambapo Ibrahimu ameenda nchi fulani, mke wake akawa alikuwa mrembo sana bwana. Hey, katamanika sana, kachukuliwa kule na mfalme. Ehe. Sitaki usome tu mwenyewe pole pole utaona hiyo story. Ehe.
Anasema basi sasa umrudishe mwanamke kwa mtu huyo, maana yeye ni nabii,
Ehe. Kwa mtu huyo, huyo mtu ni nabii wa Mungu. Huyo mtu anayesema kwa mtu huyo alikuwa ni Abraham. Abraham ndiye anaitwa kwamba yeye ni nabii. Ehe.
naye atakuombea
Oh, nabii atakuombea. Kumbe nabii anaomba pia. Ehe.
upate kuishi.
Sasa hapa atakuombea upate kuishi, kuna another story. Kuna another story. So nabii ndiye alikuwa, so hapa kuishi si kuishi physically, si ndio eh? Si maana kuishi physically. Maana si alikuwa anaishi wakati ule. So hapa lazima kuna kitu cha kufanya na kwamba kwa sababu kwa nini Mungu anatambulisha kwamba saa hii nitaeleza nini maana ya nabii. Sasa utaelewa ni kwa nini Mungu anamtambulisha Abraham kwa yule mfalme kwamba ni nabii. Tuko pamoja? Kwa sababu huyu mfalme anajua nini maana ya nabii. Sasa akishajua ni nabii, maanake anahitaji nabii ana message. Nabii anaona katika ulimwengu wa roho. Nabii anaona mambo katika ulimwengu wa roho, anaona mpango wa Mungu katika ulimwengu wa roho, alafu analeta kwa watu. Watu wakiamini katika huo mpango wataishi. Tuko pamoja? Watu wakiona huo mpango wakaamini wataishi. Sasa tuko pamoja? So Mungu hawezi kuwa tu anamtambulisha Ibrahimu kwamba ni nabii wa Mungu kwa sababu ya story. Kuna sababu kwa nini Mungu alisema huyo ni nabii. Ehe, naye atakuombea upate kuishi. Pale usipomrudisha, fahamu ya kwamba kwa hakika utakufa wewe na watu wote ulio nao. So hiyo ni sawa na taifa, si ndio? Manake kwa njia nyingine nabii amekuja, nabii kama amekuja ameleta mpango wa Mungu kwenye hili taifa. Manake Mungu amekusudia taifa hili lote lipokee mpango wake. Mungu anakusudia kwamba wajibu aliyompa Adam, aliyompa Nuhu, aliyompa Ibrahimu, aliyompa anapoleta mpango anaouleta wana wa Israeli, alitaka dunia yote ipokee huo huo mpango. Tuko pamoja? So manake Ibrahimu ako kwenye hilo taifa, mfalme anafaa jua kwamba kuna mtu wa Mungu, kuna nabii, kuna msemaji wa Bwana, manake kuna mtumishi ameleta message kwetu, ameleta habari za Mungu aliye hai. Manake tukimkubali, tukisikiza na kupokea hizo habari, manake tutaingia kwenye mpango wa Mungu, tutaingia kwenye ibada ya Mungu aliye hai. Haleluya. Tutakuwa mahali patakatifu pa Mungu aliye hai. Nimekutokesea kidogo. So sikiza, Ibrahimu tunaona kwamba alikuwa prophet. So neno nabii katika Agano la Kale linaongelea msemaji wa Mungu. Neno nabii katika maandiko ya Agano la Kale linaongelea msemaji wa Mungu. Wakati mwingine tunaongelea tu hivyo Agano la Kale na nini, lakini nitakuja kueleza polepole hizi vitu. Watu ukikueleza saa hiyo utachanganyikiwa sasa. Tutakuja kueleza kinachoitwa Agano la Kale ndio nini wakati mwingine tukipata muda, maana mafundisho yapo tayari kujifunza polepole, kuja kuelezea. So Ibrahimu neno nabii katika Agano la Kale manake anaongelea msemaji wa Mungu. Ni mtu anayesema kwa niaba ya Mungu. Nabii ni mtu anayesema kwa niaba ya Mungu. Nabii ni mtu anayesema kwa niaba ya Mungu. Ni msemaji wa Mungu, ni mtu anayesema kwa niaba ya Mungu. Sasa sikia. Sio wakati wote neno nabii linaongelea nabii wa Mungu. Sio wakati wote neno nabii linaongelea nabii wa Mungu. So usikutane tu na neno nabii alafu unasema ni wa Mungu. Si wakati wote hilo neno nabii linaongelea nabii wa Mungu.
Nabii ni neno la jumla. Neno nabii ni neno la jumla. Anaweza akawa msemaji wa Mungu ambayo au anaweza, yani nabii anaweza akawa ni mtu ambaye pia ana, yani anaweza akawa ni msemaji wa Mungu ama wa miungu. Nabii anaweza kuwa msemaji wa Mungu ama wa miungu. Miungu. Nabii anaongelea, yani nabii ni wale wanaongelea mambo ya supernatural. Chochote cha kiroho. Ukisikia nabii manake ana Kuna manabii wa pahali walitabiri pia, si ndio? Walitabiri. Hata nani alikuwa na manabii ule nani Ahabu, si ndio? Manabii wa, so kuna manabii. Neno nabii ni neno la jumla ambalo linaongelea, anaweza kawa nabii wa Mungu au wa miungu. Ni yeyote ambaye anaona supernatural. Haleluya. Analeta habari, anaona katika ulimwengu wa roho na analeta habari za rohoni. So unaweza kuwa unatumika kwenye pande ile nyingine. So miungu inawatumia watu pia, ni manabii wa yale miungu. So manabii wa pahali walikuwa manabii kabisa, wanafanya miujiza, wanafanya ishara, wanaona supernaturally. Haleluya. Wanaona supernatural kabisa. Wanaitwa manabii wa pahali. Walikuweko kwenye taifa wakati ule. Tena walikuwa wengi, hawakuwa wachache. So kulikuwa na nabii wa pahali. Hao manabii wa pahali walikuwa wanasema, walikuwa wasemaji wa miungu ya miungu. Miungu iliyokuwa inaitwa pahali. Manabii wa pahali manake walikuwa wasemaji wa miungu iliyokuwa inaitwa pahali. Hao manabii wa pahali walikuwa wanapewa maono. Walikuwa wanapewa maono na ile miungu. Walikuwa wanapewa mipango nini cha kufanya. Walikuwa wanapewa maelezo. Walikuwa wanapewa maelezo na ile miungu. Alafu wanafasiri kwa watu wao. Alafu nao wanafasiri kwa watu wao, kama vile ambavyo Mungu anatupa habari, alafu tuna hiyo habari tunafasiri kwa watu wetu. So Mungu anaweza kukufufia useme ujumbe, lakini namna ambavyo utausema huo ujumbe wewe ndio unajua. Kwa sababu wewe ndio unajua watu ambao uko nao ni lugha gani wanaielewa. So namna kutumia lugha au watu watakusababisha, hao ndio watakusukuma ni lugha gani utatumia. So si Mungu atakwambia lugha ya kutumia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So manabii wa mabahali pia waliotesha watu ndoto, walifanya mambo watu waliona katika ulimwengu wa roho, walipewa mipango na vitu kama hizo, alafu nao wanaleta wanafasiri kwa watu wao wakati wao. So kulikuweko na wanafunzi wa pahali. Wanafunzi wa pahali ni wafuasi wa pahali. Kulikuweko na wanafunzi wa pahali ambao ni wafuasi, wale ambao wanaabudu ile miungu. So kulikuwa na manabii katikati yao, manabii wa mapahali. So manabii wa pahali walikuwa wanaleta habari kwa wanafunzi wa pahali kujua mipango na kusudi la miungu yao, hao miungu ya pahali. Nataka uwe makini kabisa. Yaani pahali ana manabii na ana wanafunzi. So kasi ya manabii hao wanapewa habari na ile miungu ya pahali, alafu wanakuja kufasiria wanafunzi ili wapate kuelewa mipango ambayo pahali anayo au pahali wanazo. So usifikirie mtu, usione kwamba mtu ambaye anatumika kwenye hilo eneo lingine pia huwa anapewa mipango na mashetani, mapepo. So si kila mtu ambaye ataona Si kila mtu ambaye atakwambia mambo ambayo yanakuja mbele yatokee alafu seme kwamba ni nabii wa Mungu. Si hata walikuwa wanasema, wangetabiri kama kutanyesha ama hakutanyesha. Wangetabiri vita vitakuwepo, wangetabiri kuna jua kali, mvua mingi, njaa. Wangetabiri mambo hayo yote na yangekuja kutokea. So manake walikuwa na miungu ya pahali hii ilikuwa inanena kwa manabii, manabii wanaenda wanafasiria wafuasi wao ni mipango ambayo pahali wanazo. Hallelujah. Glory to God. So nabii katika Agano la Kale ni msemaji anayesema kwa niaba ya. Unaweza sema ni msemaji anayesema kwa niaba ya. Anaweza kuwa aidha Mungu au miungu. Nabii katika Agano la Kale ni msemaji anayesema kwa niaba ya. So unaweza weka aidha Mungu, anaweza akawa Mungu au anaweza kuwa miungu. Ni kama story ya Haruni, Musa na Haruni. Wasuie. Ni kama story ya Musa na Haruni. Musa anakuwa Mungu kwa Haruni na Haruni anakuwa nabii kwa Musa. Naweza punguzia bass kidogo na mnasikia vile na reflect kwa vyombo. Musa anakuwa Mungu kwa Harun na Haruni anakuwa nabii. Yaani hiyo story ndio inaleta picha mzuri. Hiyo inaweza kupea picha ya kile ninachoongelea kama umeshaisoma hiyo story. Musa anaambiwa na Mungu kwamba enda, Haruni ako njiani, mtakutana na yeye, huyo atakuwa nabii kwako. Alafu wewe utakuwa Mungu kwake. So Musa anatoa maneno akimpa Haruni na Haruni aseme maneno yale. So Musa alikuwa Mungu kwa Haruni na Haruni alikuwa nabii kwa Musa. So Musa anampa maneno Harun, Haruni anasema kwa Farao. Musa anampa maneno Harun, Haruni naye anasema kwa Farao. So unaweza ukajua kwamba sehemu kubwa ambayo unasikia Musa akasema na Farao, si Musa, sehemu kubwa utakuta si Musa alikuwa anasema direct. Ni Haruni alikuwa anasema maneno yale. Ni kama ile fimbo, Musa anamwambia nawe katupe yako chini, si ndio? Fimbo ambayo ilikuwa nyoka ile. Si fimbo ya Musa, ilikuwa fimbo ya Haruni. So Musa ndiye alimwambia fanya hivyo. So Musa alijua akitupa hiyo naye itakuwa nyoka ambayo itameza zile zingine. Musa alikuwa na ufunuo. So nabii pia alikuwa anaitwa muonaji kwenye Agano la Kale. Nabii pia alikuwa anaitwa muonaji. Ulikuwa unasikia watu wanasema tunaenda kumuona muonaji. Kwenye hata ukiangalia mambo ya Sauli na yule mfanyakazi wao, si ndio? Yule mfanyakazi alimwambia kuna muonaji mahali. Ndio watu wengi huwa wanasema kuna muonaji wapi? Kuna watu huwa wanakuja kwenye maplots wanauliza tumesikia muonaji yuko area. Wanakuwa wanaulizia nabii. Anaona katika ulimwengu wa roho. Anasikia katika ulimwengu wa roho. So nabii ni anayeona katika ulimwengu wa roho, ni anayesikia katika ulimwengu wa roho. Lakini nataka kuwe makini. Si wote ambao wanaona katika ulimwengu wa roho wanakuwa ni manabii wa nani? Wa Mungu. Wako wanaona kabisa katika ulimwengu wa roho. Watakuelezea kila kitu kinacho happen kwa maisha yako. Watakwambia kila kitu, lakini si wa Mungu. Wanatumika pande ile nyingine. Wanapewa maneno kutokea pande ile nyingine, wanakuambia kila kitu. Tuko pamoja? Wako ama wako jameni? Wako wengi mitaani, si ndio? Vijijini, sehemu zote wako pia. So licha kuwa Mungu amejiinulia manabii, pia shetani naye amefanya nini? Amejiinulia manabii wake, si ndio? Anawapa habari kila kitu. So usikimbilie mtu kwa sababu anaona katika ulimwengu wa roho ama anaweza kuambia maisha yako vile yalivyo. Ndio sababu kuna kuwa tisani. Ni vizuri kutisani, si ndio? Kupambanua. Pambanua mtu.
Unapambanua mtu, ujue huyu mtu ni wa aina gani. Asiwe mtu ambaye anatumika pande ile nyingine na anakuambia maneno. Maana mwisho wa yale maneno yatakufuruka kweli kweli. Tuko pamoja? Yatakufuruka. Yatakupa hofu, itakuweka mahali pabaya. So Ibrahimu alikuwa nabii msemaji wa Mungu. Ibrahimu alikuwa nabii msemaji wa Mungu duniani. Ibrahimu alikuwa nabii msemaji wa Mungu duniani. Ibrahimu alikuwa nabii msemaji wa Mungu duniani. So Ibrahimu aliitwa kuwa nabii kwa njia nyingine. Si hata hapa wengi mnaonanga rohoni. Mwaka leo unangi rohoni. Lakini kila mtu hapa, unajua ndani ya Kristo, kumbuka mwito wa Mungu wa mwanzo ni watu wote wawe manabii. So lazima ukishakaa ndani ya Kristo kuna kiwango fulani unaona katika ulimwengu wa roho. Hata kama uoni kila kitu, lakini kuna kiwango, si ndio? Kuna namna ambavyo unaona katika ulimwengu wa roho. Hebu niwaulize, wangapi wanajua kijiko ya kukulia? So nikisimama hapa nikwambie, angalieni kijiko changu cha kukulia leo. Unaona nini nikiinua hii? Angalieni kijiko changu cha kukulia leo. Wewe unaona nini? Kwa macho ya mwili unaona, lakini ufahamu wako unaona nini? So unaona, unaweza ona rohoni. Si kwa macho ya mwili unaona, lakini kwa macho ya ndani unaona kijiko. So una right ya kuniambiaje kijiko hakikai hivi, si ndio? Yeah. Hivyo tu ndio ulimwengu wa roho inakuwa rahisi rahisi tu hivyo. Haya, acha nikuachie tu pale utulie. Isikufuruke. So Ibrahimu alikuwa nabii msemaji wa Mungu. Hivyo neno hili usingizi mzito linaongelea utendaji, au pia unaweza sema ni msemaji wa Mungu. Linaongelea mambo, yani ni utendaji kwa yule ambaye ni msemaji wa Mungu. Linaongelea utendaji kwa yule ambaye tunamuita msemaji wa Mungu wakati ambapo alikuwa anapewa maono ya kiroho. Wakati ambapo alikuwa anapewa mambo ya kiroho, kuona. Hili neno usingizi mzito linaongelea utendaji wa yule msemaji ambaye ni msemaji wa Mungu wakati ambapo alikuwa anapewa mambo ya kiroho au kuona katika ulimwengu wa roho. Kuona katika roho, kuona maono. So unaona alafu unaleta fasiri kwa watu wako. Rejea nyingine ya hili neno tatema iko kwenye Samueli wa kwanza 26:12. Rejea nyingine ya neno tatema, usingizi mzito, Samueli wa kwanza 26, Samueli wa kwanza 26:12.
Samueli wa kwanza 26 mstari wa 12. Basi Daudi akalitoa lile fumo.
Basi Daudi akalitoa lile fumo
na lile gudulia la maji kichwani pa Sauli. Nao wakaenda zao, wala hapana mtu aliyeliona jambo hili wala kulijua wala kuamka.
Wala kuamka.
Maana wote walikuwa wamelala,
Wote walikuwa wamelala
kwa kuwa usingizi mzito
kwa kuwa usingizi mzito
kutoka kwa Bwana umewaangukia.
Sasa ona, nataka niwape tofauti ya hapa. So teka sikio kwa makini usikie hii. Tusome tena. Nataka akisoma upay attention vizuri. Angalia maneno yale kwa makini. Soma polepole tu.
Nasema basi Daudi akalitoa lile fumo na lile gudulia la maji kichwani pa Sauli.
Kichwani pa Sauli.
Nao wakaenda zao, wala hapana mtu aliyeliona jambo hili.
So nani walikuwa wamelala hapa? Sauli na watu wake, si ndio? Sauli na watu wake. Hiyo ndio nataka upay attention.
Anasema wala hapana mtu aliyeliona jambo hili.
Yaani jamaa wamekuja wamefanya kitu, lakini jamaa hakuna mtu hata mmoja, wamelala kweli kweli.
Wala kulijua. Wala kuamka. Maana wote walikuwa wamelala kwa kuwa usingizi mzito.
Hilo neno usingizi mzito ndio neno deep sleep. Deep sleep ni neno tatema.
Kutoka kwa Bwana umewaangukia.
So hilo neno deep sleep tunaambiwa ilitoka wapi? Kwa Bwana. Ilitoka kwa Bwana. Usingizi mzito kutoka kwa Bwana. So hapa sio kulala kwa kawaida. Kama anaongelea usingizi mzito kutoka kwa Bwana, basi haongelei kulala kwa kawaida. So tunaangalia neno tatema. Haongelei usingizi wa kawaida. Haongelei usingizi ama haongelei kulala kwa kawaida. Haongelei kulala kwa kawaida. Walikuwa, natoa fasiri ya maneno hayo, walikuwa wamesababishwa kuingia kwa maono na mwili wa kawaida haukujua kinachoendelea. Walikuwa wamesababishwa kuingia kwa maono na mwili wa kawaida haukujua kilichoendelea. Mwili wa kawaida haukujua kilichoendelea. So hawakuwa hai katika akili na fahamu zao. Maana kila Tauti alifanya, jamaa wangekunduka. Oh, Tauti wangeona moto. Hawakuwa hai katika akili na fahamu zao. Fahamu zao zilikuwa zimeahirishwa. So hawakufahamu kilichoendelea. Hawakujua. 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 Hii inatufundisha nini? Wakati ambapo unapita kwenye hatari ipo, Mungu anaweza akasababisha ama wacha nitumie watu wawili nyumba kwa nyumba. Nakupea tu mfano tafadhali, eh? Uko mahali ambapo mtu hapendi ukiomba, na huo usiku umeamrishwa kuomba, tuko pamoja? Au kwenye mazingira uko katikati ya watu wapendi kuomba na umeamrishwa uombe usiku, Bwana atafanyaje? Ataahirisha fahamu za watu waingie rohoni, eh? Wakae huko. Wakae huko. So ukiomba watakuwa nasikia? Hapana. Taomba, fahamu za kawaida zimelala, zimeahirishwa, akili zao hazifanyi kazi. So unaweza ukafanya kile unataka kufanya ukamaliza, alafu akikunduka wewe ulishamaliza tayari. Tuko pamoja? Glory to God. So hawa hawakufanya nini? Akili zao, maana wangekuwa sensitive physically. Kama mtu angekunduka, unajua kuna wengine ukishika hivyo anastuka, si ndio? Sasa niambie, hebu anasemaje? Anasema, hebu sikia. Basi Tauti akalitua lile fumo na lile kudulia la maji kichwani pa Sauli. So wakati anatoa, alitua, si ndio? Wakati anatoa, Sauli alikuwa anang'orota, si ndio? Kuna watu hulala. Kuna watu hulala mpaka wanajisahau. Ni kung'orota tu na kupatilisha honi. Wi, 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 anabadilisha pande. Wi, wi, wi. Unajua kama mtu analala unaweza mpepa mpaka upeleke, unamtoa kwa kitanda uweke chini, ama umtoe uweke pale nje na aendelee tu kulala. Na wengine mpaka hata wakiamka, anaweza amka na bado ufahamu wake hufanyi kazi. Anaamuka hata anatembea. Kwanza ukiwa na mtu kama huyo kwa nyumba, Maana kabla hujaoa unauliza pia kama anakuwa na hiyo maono ya kuamka usiku. Maana ataamuka uone anazunguka nyumba yote, utaanza kumuita mchawi. Kuna watu ni tofauti. Kuna mwingine yani anang'orota mpaka walio nje majirani wanasikia. Ukimkonga hivi anastuka anaacha. Kidogo kidogo ameanza. So siku zote utapata shida ya kulala. Watu ambao wanapenda kulala kwa utulivu. Ayubu 4:13, hilo neno limetumika pale pia. Ayubu 4:13.
Ayubu 4 mstari wa 13.
Yes.
Katika mawazo yaliyotoka katika maono ya usiku.
Maono ya usiku.
Hapo usingizi mzito.
Umeona hilo neno usingizi mzito
uangukiapo wanadamu.
Yes. Kuona katika kuona maono. Mithali, Proverbs, Mithali 19:15. Tunaangalia tu hilo neno tatema, Mithali 19:15.
Mithali 19 mstari wa 15. Uvivu humtia mtu katika usingizi mzito.
Uvivu unafanyaje? Neno tatema,
Na nafsi yake mvivu itaona njaa.
Nafsi yake mvivu itaona njaa. So huyo mtu kama inaona njaa, kwa shida. Isaya 29:10. Isaya 29:10.
Isaya 29 mstari wa 10.
Sasa hapo kwa makini hapo.
Kwa maana Bwana amewamwagieni roho ya usingizi.
Maana Bwana amewamwagieni roho ya usingizi.
Amefumba macho yenu.
Sasa nataka kuona tofauti hapa. Amefunga macho yenu,
yaani manabii.
Yaani manabii.
Amefunika vichwa vyenu, yaani waonaji.
Umeona maneno hapa? So hapa ni kutoona maono. Kwenye hapa kwenye masomo maana ni kutoona maono. Ni Isaya 29:10, soma tena. Hapa ni kutoona maono.
Isaya 29 mstari wa 10. Kwa maana Bwana amewamwagieni roho ya usingizi. Amefumba macho yenu.
Amefumba macho yenu. So ni macho ya rohoni? Ni macho ya mwilini. Si obvious mtu akilala usingizi macho ya mwili itafunga. So ni kuona katika roho.
Yaani manabii. Amefunika vichwa vyenu.
So Maana yake ni kutoona katika, ni kutoona maono.
Yaani waonaji.
Ni kutoona maono. Ni kutoona maono. Hivyo hili neno linatumika katika kuona mambo ya kiroho. Hili neno usingizi mzito linatumika kuona katika mambo ya kiroho. Waandishi wakiandika Biblia, their context ni katika ulimwengu wa roho. So wanapoandika neno usingizi mzito, hawana sayansi ya usingizi mzito wa sisi wetu sisi. Bila sisi tunaweza sema nani amelala usingizi mzito. Hawa hawana huo ufahamu wa sisi vile. Kuna si mnajua maneno yetu si ya kwao, si ndio? Sisi kwetu watu tunahitaji mtu akilala sana hata ukimwamsha asikii usingizi mzito. Lakini kwao kama mtu angelala physically usingizi mpaka ajisikii, hawezi wakatumia kila ambacho sisi, hawezi wakatumia maneno yetu, si ndio? Wana maneno ya kwao. So hawa kwao neno usingizi mzito wameyatumia yale maneno kuongelea kuona katika ulimwengu wa roho. Tuko pamoja? Tuko pamoja jameni? So katika maandiko yani ile neno usingizi mzito katika maandiko linakuwa linaongelea ofisi ya manabii ama utendaji wa manabii. Hili neno usingizi mzito kwenye maandiko linaongelea ofisi ya manabii ama utendaji wa manabii. Ofisi ya nabii ama utendaji wa nabii. Mwanzo 2:21.
Mwanzo 2:20. Tulisema hii Mwanzo tutakuwa tunaenda hivyo hivyo. Tunaangalia tu maneno kidogo kidogo. Ndio sasa wakati utasoma iko sawa. Ama unataka tuanze Genesis 1 verse 1, verse 2, verse 3, verse 4, verse 5. Alafu tukimaliza tuende chapter 2, chapter 3 ndio useme sasa hapa ndio nasikia maandiko ina sasa hapo ndio ufasiri mzuri wa kitabu cha Mwanzo. Somo langu si kufasiri kitabu cha Mwanzo, ni kukuja kwake Bwana. Tunaangalia mpango wa Mungu wa kutoka mwanzo. Hallelujah. Glory to God. Soma.
Mwanzo 2 mstari wa 21. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito.
Sasa wakati mwingine ukisoma hapo itakuletea shida. Si nimekupa ushahidi mwingi kuonyesha kwamba neno usingizi mzito aliongelei usingizi wa mwilini kwenye maandiko hapa. Anaongelea kuona maono.
Naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahali pake.
So Adamu alikuwa kwenye Adamu alikuwa amewekwa hapo kwenye shamba la Edeni. Adamu alikuwa amewekwa pale akifunction as a prophet. Kwenye Adamu, Bwana Mungu akamweka huyo mtu katika bustani ya Edeni. Alikuwa amewekwa pale akifunction kama nabii. So Adamu kwenye shamba la Edeni alikuwemo kama nabii wa Mungu, as a prophet. Adamu alisababishwa kuona na kusikia katika ulimwengu wa roho. Adamu alisababishwa kuona na kusikia katika ulimwengu wa roho. Alikuwa anaona na kusikia spiritually, supernaturally. Alisababishwa kuona na kusikia katika ulimwengu wa roho. So anaelezea Adamu wajibu wake na kazi yake kama nabii wa Mungu. Musa anatuelezea Adamu wajibu wake kama nabii. Anaelezea wajibu wake, kazi ya Adamu, nabii wa Mungu. Anaelezea wajibu wake, kazi yake kama nabii wa Mungu. So kazi ya Adamu alikuwa nani? Nabii kwa Mungu ama nabii wa Mungu. Ayubu 15:7 na 8. Ayubu 15:7, 8.
Ayubu 15 mstari wa 7. Je, wewe u mtu wa kwanza aliyezaliwa au ulizaliwa wewe kabla ya milima? Mstari wa 8. Je, umesikia mashauri ya siri ya Mungu? Nawe je, wazuie hekima iwe yako tu?
Hebu soma 7.
Mstari wa 7. Je, wewe u mtu wa kwanza aliyezaliwa?
Ona. Je, wewe u mtu wa kwanza aliyesaliwa? So inaonyesha kuna mtu wa kwanza, si ndio? Lazima kuweko kulingana na haya mazungumzo. Maana ukifuatilia mazungumzo vizuri, haya mazungumzo so atakuwa kwamba mtu wa kwanza ni Adam. Mtu wa kwanza atakuwa ni Adam. Sasa anaambiwa, je, wewe ni kama Adamu? Je, wewe ni kama Adamu? Tuko kwa study. Ndio unaona Adamu hajaandikwa pale. Lakini anasema, je, wewe u mtu wa kwanza? Na mtu wa kwanza tunarifaa kwa Adamu. Sana kwa njia nyingine anaambiwa, je, wewe ni kama Adamu? Halafu mstari wa 8, hebu soma mstari wa 8.
Mstari wa 8 anasema hivi. Je, umesikia mashauri ya siri ya Mungu?
Neno siri ni neno secret, si ndio eh? KJV na ama Kizungu inatumia neno secret. Neno secret ni neno la Kiebrania zot. S O D for dog. S O D. Sod. Soma sasa. Neno siri ni neno sod. Soma ndio niseme maana yake. Soma tena hiyo 8.
Oh, inasema je, umesikia mashauri ya siri ya Mungu? Nawe je, wazuia hekima iwe yako tu?
So neno siri, secret, zot kwa Kiebrania lina maana ya busara. Busara au counsel. Na maana ya counsel. Counsel. Au lina maana ya kusanyiko. Kusanyiko. Lina maana ya kusanyiko. Assembly. Assembly. Hilo neno tutalitumia sana mbele. So usifikiria tunalitaja hivi hivi. Ni neno assembly. Ni pia lina maana ya company. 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 Sasa rudi tena pale usome. Ona, nataka uwe makini. Kuna mahali tunaelekea pa ajabu sana. Ni vitu ambavyo hatujavisikia vikipita kwa masikio yetu. Soma tena.
Ayubu 15 mstari wa 7 Na mstari wa 8.
8.
Je, umesikia mashauri ya siri ya Mungu?
Ona, je, umesikia mashauri ya siri ya? Hilo neno secret, siri. Tumesema, tumepeana maana yake, company, assembly, kusanyiko. So kwa njia nyingine anasemaje? Je, wewe umesikia mashauri ya kusanyiko la Mungu? Tuko pamoja? Very good. So hiyo anasema hivi. So sikia sasa. Adamu alisababishwa kuweza kutenda ama kuoperate katika hiyo supernatural assembly. Kinachoitwa kusanyiko la Mungu, anaongelea ile supernatural assembly, viumbe vya kiroho vya Mungu. Adamu alisababishwa, Adamu alisababishwa kuweza kutenda na kuoperate katika hiyo supernatural assembly. Adamu aliwezeshwa kutenda katika kusanyiko la viumbe vya kiroho. Mkinisikia kwa hili somo vizuri, hautaanza kutusumbua hapa shetani alitokea wapi. Utajua tu kila kitu kitakaa tu sawa. Sasa Adamu alipewa uwezo, anaenda, unaona, kwenye viumbe vya kiroho, anaenda, anakaa pale. Na si akikaa awe mtumwa, akikaa hapa amepewa kutisha na kutawala. Tuko pamoja? Si hadi, ona Matthew, Adamu amewezeshwa kukaa kwenye assembly ya Mungu, kusanyiko la Mungu, viumbe vya kiroho. Si ati akikaa anakaa kama mgeni. Hakuwa amewekwa hapo pembeni, amejificha kama mgeni. Anakaa kama mtawala, anakaa kama atishaye. Haleluya. Alafu nafikiria Lucifer ndio atamani shetani akatokea, unafikiria ilikuwa mchezo rahisi? Kuna watu leo kanisani, mwingine akipewa cheo kanisani wanaumia. Anataka apewe nini? Hicho cheo. Anataka apewe hiyo nafasi na kuleta kwenye kusanyiko la Mungu. Maana hivyo viumbe vya kiroho yao hao malaika hao, kunaye mmoja alitamani nafasi ya Adamu na alifaulu. Alifaulu. Hii mchaona maneno bado. Kuna watu wanatamani vyeo vya wengine kanisani. Anaweza kupigana vita vyote. Anaweza kutafuta maneno akupeleke kwa mchungaji, aseme madhaifu yako, akifanya bidii ili ung'olewe pale, ili apewe hiyo nafasi. Hebu nikuulize, tega sikio vizuri. Kama nyinyi mlioko hapa viongozi, mna wengine ambao mmewekwa juu yao. Mmoja akitokea aanze sasa, viongozi mko hapa kwenye kundi lako, kuna kiongozi fulani umemchagua wakati haupo, anaweza akaendesha kundi lako. Sasa chukulia mwingine ambaye ako humu ndani anakuja anakuambia ubaya wa huyu mtu. So once, nataka kusikia kwa makini. Once tu utaanza kusikia, oh, Nikwambie, unajua hata vile huku kuwa kuna mistake Matthew alifanya hata kabla hajamaliza. Hiyo inaitwa nini? Uofu umeanza kufanya nini? Kumwingia. Tuko pamoja? So kasi wakati wa Lucifer alipo tu anza kutamani hicho cheo, hapo hapo uofu kama umemwingia, akaanguka, kafanyika kuwa shetani, roho mchafu, kaitwa Ibilisi na shetani, joka wa zamani waliotupwa kutoka juu. Wewe Matthew, unangojea mtu akija kuleta vitina kwa yule umempa akusimamia kundi wakati huko. Unangojea mpaka aeleze kila kitu ndio ujue kwenye amesimamia. Hilo tu wazo wakati ana, yani tu wakati tu, yani tu neno la kwanza tu akitamka, oh, umeshamshika kwenye amesimamia. So utahitaji amaliza ama unafaa umwambie, ukemee mapema uovu. Umwambie tu mapema kwamba yes, wacha hiyo. Hiyo si mzuri. Usimpe sikio. Hata mtu akija anakuelezea udhaifu wa kanisa, wewe unangojea aanze kabisa mpaka, kwa nini unakaa mpaka akuelezee kila kitu? Unakuwa Adamu wewe. Unataka kuwa Adamu. Usingojee. Ukisha, yani akisha tu anza kaneno moja, mwambie kama ndio hiyo topic, wacha tuache hiyo wacha tu tuache hiyo. Alafu kuharibu sana, mwambie hata nilikuwa niko busy kidogo. Alafu niambie kama atakutafuta tena. Lakini once umeanza kuentertain, akuelezee unasikia, akuelezee unasikia, hata wewe uofu unaweza ukakuingia, si ndio? Ukaanza kufanya maamuzi ambayo haukuwa nayo wakati unaanza huduma ama wakati umeitwa katika Kristo. Haleluya, ama katika kanisa lako la mahali. Haleluya. Glory to God. So hilo neno siri linaongelea assembly, ni kusanyiko la viumbe vya kiroho. So Adamu alipewa kuoperate, kutenda kazi katika kusanyiko la kiroho. Linaitwa barasa. Ni barasa la kusanyiko la viumbe vya kiroho. Hilo neno, wakati nilisema neno salt lina maana, kuna neno nilisema busara. Sio busara, ni barasa, sorry. Hilo neno ni barasa. Barasa la Mungu, barasa la kusanyiko la Mungu. Ni neno barasa, not busara. Not busara. Ni katika busara la kusanyiko la viumbe vya kiroho. Barasa la viumbe vya kiroho. Tunaweza kusema nini? Mkusanyiko wa Bwana. Barasa la viumbe, barasa la kusanyiko la viumbe vya kiroho tunaweza tukaita nini? Tunaweza tukaita mkusanyiko wa Bwana. Nitawafundisha siku moja hivyo viumbe vilikuwa vinaitwa wana wa Mungu. Vilikuwa vinaitwa wana wa Mungu katika Agano la Kale. So tuna safari ndefu ya kwenda. Tunaweza kusema ni mkusanyiko wa Bwana. Huu mkusanyiko wa Bwana ulikuwa unahusisha viumbe vya kiroho. Huu mkusanyiko wa Bwana ulikuwa unahusisha viumbe vya kiroho. So Adamu alikuwa anaenda, wanakuwa kwenye mkutano na hivyo viumbe. Anapokea mashauri ya Bwana, anapokea mpango wa Mungu pale. Anaona maono, halafu anakuja anafasiri kwa watu wake. So Adamu kama nabii, nabii kimsingi ni mtu anayeweza kushiriki hiyo supernatural assembly. So Adam as a prophet, prophet inamaanisha nini? Tunasema nabii kimsingi ni mtu anayeweza kushiriki hiyo assembly. Anaweza akashiriki lile baraza la kusanyiko la Mungu. Anaweza akashiriki hiyo supernatural assembly kwenye hilo kusanyiko linaitwa assembly ya Mungu.
Assembly ni kusanyiko la Mungu, ni kusanyiko la wana wa Mungu. Unakusanyika, unaweza ukakusanyika kwenye hilo kusanyiko la Mungu ukafanyaje? Ukasikia mashauri ya Bwana. Haleluya. Ukishasikia mashauri ya Bwana unayaleta kwa watu wako. Na nataka nikuonyeshe vile hata mwaliitwa uwezo aliopewa, lakini hakufunction pale, alikataa, alijiondoa. Alijiondoa kwenye nafasi ambayo Mungu alikuwa amempa. Tuko pamoja? Licha kuwa aliitwa as a prophet, hakufunction kama nabii, hakufunction kama kuhani, hakufunction kama mwinjilisti, hakufunction kama king, hakufunction kwenye nafasi ya Bwana aliyokuwa amemwitia. Haleluya. So nabii ni yule anaingia kwenye supernatural ya hiyo company. Nabii ni yule anaingia kwenye supernatural ya hiyo company ambaye ni company ya miungu, inaitwa ya company ya miungu. Hizo supernatural za kiroho zinaitwa miungu, si Mungu, zinaitwa miungu. Nabii ni yule ambaye nabii ni yule anaingia kwenye supernatural hiyo ya hiyo company ya miungu, ama tunaweza tukaliita nabii anaingia katika lile jopo la viumbe vya kiroho, lile jopo la viumbe vya kiroho. Wakati mwingine unasikia rais anachakua jopo la kufanya kitu fulani, jopo la kufanya kitu fulani. So nabii anaingia kwenye hilo jopo la viumbe vya kiroho ambalo Mungu anafanya nalo kazi. Kumbuka hivyo viumbe Mungu alikuwa anafanya navyo kazi. Nitakuonyesha kwenye Zaburi mbeleni kabisa, wakati ambapo Mungu anakombanisha vile viumbe, anaviambia kwa nini wanaamua vibaya, wanaonea mjane. Unaweza fikiria anaongelea watu, lakini anaongelea vile viumbe vya kiroho. Hallelujah. Glory to God. So kuna company, kuna supernatural assembly, kuna kusanyiko la kiroho la miungu. Adamu alikuwa na function kule. So nabii ni yule ambaye anaingia kule, ana function, anatenda kazi kule. Na ukiangalia kile Mungu anaongelea kwenye Mwanzo 1:26 mpaka 28, anaongelea mambo ya kutisha. Unasikia nyoka nini? Unasikia kutisha samaki wa baharini, sijui nini, ndege wa angani na nini na nini. Anaongelea viumbe vya kiroho, sio samaki wa kuliwa. Na ingekuwa hivyo mpaka saa hii Yesu amekuja na hawezi tisha hata samaki hata mmoja. Kikwambia uende ufue na ndoano, utatoka huko huna kakitu. Hata samaki, yani hata kaomena hujashika. Huwezi jipiga kifua tunatawala simba. Simba ambayo leo hii watu wamefuka. Watu wanashika nyoka, alafu wanataka kusema mimi natawala nyoka yenye inashikwa na watu bila hata hawana Mungu. Kwa shida hii. So Adamu aliwezeshwa kufika pale. Aliwezeshwa kuingia pale. Alifika pale, aliwezeshwa kuingia pale ili aweze kusikia na kuona mpango wa Mungu. Adamu kwa nini aliwezeshwa kufika pale kwenye hiyo assembly ya Mungu ama kwenye hilo kusanyiko la Bwana? Ili aweze kusikiza nini? Kusikia na kuona, kusikia na kuona mpango wa Mungu. Aweze kuona mapenzi ya Mungu na alete kwa watu mapenzi ya Mungu, alete kwa watu mpango wa Mungu. Sasa nikikwambia Yesu, Jesus was a prophet, utaelewa neno prophet maana yake sasa. Utaelewa sasa. So alikuwa anawezeshwa, anasikia na kuona mpango wa Mungu au mapenzi ya Mungu. So nabii ambaye ni msemaji wa Mungu akishaona na kusikia, atakuja kufasiri au kuelezea watu ili waweze kutembea katika hicho, aweze kutembea katika yale aliyoyaona, atembee katika mashauri aliyopewa. Nasema Nabii anawezeshwa kusikia na kuona mpango wa Mungu au mapenzi ya Mungu. So nabii ni msemaji wa Mungu, akishaona na kusikia atakuja kufasiri au atakuja kuelezea. Kufasiri maana yake kuelezea. Kuelezea watu ili waweze kutembea katika hicho. Ili waweze kutembea katika hicho. Ndio tunasema hivyo basi, huu ulikuwa mmoja wa wajibu wa Adam. Huu ulikuwa mmoja wa wajibu wa Adam. Huu ulikuwa mmoja wa wajibu wa Adam. Yaani mmoja wapo wa wajibu wa Adam was a prophet. Anaingia kwenye kusanyiko la viumbe vya Mungu, viumbe vya kiroho, anakuwa kwenye hiyo assembly, kwenye hiyo company, anakaa pale, anasikia na kuona maneno, halafu anakuja analeta na kufasiri na kuelezea watu wake mpango wa Mungu alichokiona. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Tukimalizia malizia kabisa, hebu tusomee Mwanzo 49:6. Mwanzo 49:6.
Mwanzo 49.
Kuna hilo neno tunaangalia, rejea neno sod, S O D. Sod, rejea neno sod.
Mwanzo 49 mstari wa 7. Anasema ghadhabu yao na ilaaniwe,
Anasema ghadhabu yao na ilaaniwe. So kuna watu hapo wanaitwa yao. Kuna watu ukisikia yao maana kuna watu.
maana ilikuwa kali na hasira yao,
Unaona? Ni mtu mmoja huyo. It's a company, si ndio? It's assembly.
maana ilikuwa haina huruma. Nitawagawa katika Yakobo, nitawatawanya katika Israeli.
So anasema ghadhabu yao na ilaaniwe, maana ilikuwa kali, na hasira yao, maana ilikuwa haina huruma. Nitawakawa katika Yakobo, nitawatawanya katika Israeli. Mstari wa 6 anasema nafsi yangu isiingie katika siri yao. Very good. Very good. Yeah. Oh, tulikuwa tunasoma 7. Tulikuwa tunasoma 7, ulikuwa tusome 6. Hata kwenye notes zangu nimeandika 6. Sasa 7 ilitokea wapi? Nilisema wasome 6, si ndio? Margaret, hiyo ulisomea? Ulikuwa usome 6. Oh, Rosie amenisaidia hapo. Kwanza nashangaa kwani nilisema 7? Maana nimeandika 6. Msomaji bwana, unanipeleka mbali. Ona hata nilisema 6 imeandikwa bwana. Wewe unanisomea 7. Ai. Hapa kuna punishment tu. Unajua wale mnafundishanga hapa. Unajua mtu akikusomea kila ambacho hakikuwa na ukosa kunotice fast, unashindwa kufasiri, si ndio? Unajaribu kufasiri haingii. Wewe acha kuniconfuse. Nafsi yangu isiingie katika siri yao. Yes, hilo neno siri yao ndio hilo neno siri, siri yao. So hii kuna assembly. Fahari yangu isiungane na kusanyiko lao. So anafasiri neno siri kama kusanyiko lao. Imekaa sawa? So tulisema neno siri, secret, linaongelea kusanyiko. So huyu mwandishi wa Kiswahili amekufasiria mbele. Amekufasiria mbele maana ya neno siri kwamba ni kusanyiko lao. Their company. So usiingie katika shauri lao. Kwa njia nyingine anamaanisha usiingie. Anaposema nafsi yangu usiingie katika siri yao, ni sawa na kusema nafsi yangu usiingie katika shauri lao. Usiingie katika shauri lao. Manake mwandishi anafafanua hiyo assembly. Anafafanua hiyo assembly.
Ukienda mbele anafafanusha, eh? Ukienda mbele anafafanusha. Anafafanusha kwa kusanyiko lao. So kuna hilo neno sote. Kuna vile ambavyo unaweza ukafafanushia watu ukawaambia kwamba msiingie kwenye hilo kusanyiko. Sasa watu wa hapa tukisema kwamba usiingie katika siri yao, unafaa ushikanisha kwamba tunaongelea kusanyiko, shauri lao. Usianze kusema mpaka tuseme mtu aelewe kile tunasema. Wakati mwingine tunaongea tunatembelea juu juu majuu. Usiingie katika kusanyiko, katika siri yao. Watu wamehost mkutano mahali, alafu unaambia mtu usiende katika siri hiyo. Alafu anataka kuniambia pastor unamaanisha? Kwani si nilikufundisha unataka kushikanisha watu wasielewe. Secret. Siungane katika their secret, si ndio eh? Unaelewa maana yake. Na sisi tunajua neno siri. Sasa vile sisi tunajua neno siri ndio hili. Ona hapa anasema nafsi yangu usiingie katika siri yao. Utasikia mtu anakuambia kuna maneno wanapanga ya siri. Kuna maneno wanapanga ya siri. So haya maneno usiende hapo. Kwa ufupi si kuenda, yani usihudhurie, si ndio? Usihudhurie their company, that company, lile kusanyiko. Usihudhurie lile kusanyiko. Si ati uende kusanyike pale, alafu ukishakusanyika alafu maneno yao uwe nje ya maneno yao. Si ukishakukaa mahali unafaa upokee kile kinasemwa. Kutopokea ni kuondoka, si ndio? Kutokuweko pale. Hallelujah. Glory to God. So anaelezea kusanyiko, anaongelea company. Kwa njia nyingine anasema usiingie pale. Usiingie pale. Anaposema, sikia, anaposema usiingie pale anamaanisha nini? Usiingie pale kwa sababu utasababishwa kuona na kusikia katika ile company. Utaona na kusikia katika ile company. So anaposema nafsi yangu usiingie katika siri yao, manake usihudhurie, usiingie katika hilo kusanyiko ili kusikia na kuona wanachokifanya au wanachokisema. Manake usiingie katika kusanyiko hilo, usiingie pale, maana utaona na kusikia. So muktadha ilikuwa ni kusanyiko muktadha lilikuwa ni kusanyiko la wana wa nini? Kusanyiko la wana wa Yakobo. Walikuwa wamefanya mambo mabaya. Walikuwa wamefanya mambo mabaya. Lilikuwa kusanyiko la wana wa Yakobo, walikuwa wamefanya mambo mabaya. So ambia nafsi ya mtu anaambia nafsi yake isiingie pale ili isishiriki uovu wao waliopanga. Unahimiza shauri, unahimiza nafsi yako, unaiambia kwamba usiingie katika ile kusanyiko, usiingie katika ile company, katika ile assembly, ili usikie yale maovu wanayoyapanga juu ya kanisa, yale maovu wanayopanga juu ya watumishi wa Mungu. My friend, ni hatari sana kukusanyika na watu ambao wanapika kanisa, watu ambao wanapika watumishi wa Bwana. Na ibada ya uinjilisti yenye ilikuwa, si ilikuwa kali sana. Mwende mrudie hilo somo na kurudia na kurudia. Kujenge. Wewe unaona mtu anakuita ama watu wanakuita, alafu so tunaweza tukasema Yuda aliruhusu nafsi yake kufanyaje? Kwenda kwa party company, si ndio? Alienda kwenye kusanyiko linalopanga maovu juu ya nani? So unajua hao walikuwa wanapanga, so walihitaji tu mtu wa kumsaliti. Hivyo tu. Alihudhuria semina yao. Mafarisayo, makuhani, waandishi wale, wanyang'anyi, wezi kabisa.
Ukiwa kanisani tafadhali, kuna mikusanyiko chingine hepa, usiingie. Ni kitu tu rahisi. Fulani na fulani kanisani wamepanga, wanakuita njoo. Halafu unasikia wamesha kila wakianza tu unajua hapa kuna uovu. Toroka, si ndio? Na wakati mwingine unaweza ukaamka asubuhi naomba nafsi yangu usiingie kwenye kusanyiko, kwenye siri ya watu wabaya, si ndio? Nafsi yangu. Maana yake alafu unaitabiri unasema Bwana ataongoza hatua zangu. Asubuhi unaenda kazini, jamaa wamepanga, saa ile wanakuita, unasikia ndani yako kwamba no, wewe usiende. Si ulikuwa umeshaomba, umeombea nafsi yako. Ama saa ile unaitwa uende uhudhurie kila kikao, ghafla tu mwito fulani unatokezea. Wanakuita, tajiri amekuita anakutuma. So unasikia jamaa walipanga, walipanga ikaingiana, wakaandamana ama wakafanya kitu kibaya, wewe unahesabiwa nje, si ndio? Unaweza ukaomba hivyo. Bwana aongoze hatua zako. Watu wanaopanga watu wakati wanapanga maovu wewe haupo. Ha? Unasikia kabisa moyo wako umekataa. Unasema sijataka, nasikia hukumu ndani ya moyo wangu wa kwenda kuhudhuria hicho kikao. Mfano ni viongozi wa kisiasa saa hii. Viongozi wa kisiasa saa hii kuna mikutano wanafanya, mikutano ya kuua wengine kwa sababu ya vyeo. Sasa kama umeomba, maanake huo mkutano huwezi kwenda kuhudhuria. So unakuwa umeomba, Bwana atafanyaje? Atakuepesha ili usiende kuhudhuria mkutano. Unajua ni kitu mbaya kuwa umeshafika hapo. Hebu niulize tu, umeenda kiblind blind, mkafika, mkaingia kwenye eneo, kukafungwa na kufuli, kasemekana wanzi umeingia mpaka mkutano uishe. Sasa utatokaje? So ni bora na heri kutohudhuria, si ndio? Kuliko kuwa umeshahudhuria. Unatafuta? Ni kama watu ambao wanapenda viti huku za mbele mbele wakati wa kwa mikutano. Wewe umeenda ukifikiria ni mkutano mzuri. Kumbe nyinyi ndio umewekwa kwenye viongozi wanaoenda kupanga uovu. Alafu saa ile wanapanga, na ukumbuka kuna mabodyguard wamezunguka. Na ukitoka pale kila mtu anakuona ukinyanyuka shingo ukitembea. So kwanza unajiuliza hii itakuwa aibu gani? Utapata jasho, utasumbukana namna ya kutoka pale. So muamini anahitaji kutembea akiwa mara zote